Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi hiki cha Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tunaendelea na mfululizo sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikuwa tumekianza juma lililopita la kuangalia kuhairishwa kwa kura ya maoni. Kuhairishwa kwa kura ya maoni tulianza kwa kuangalia juma lililopita na leo tunaendelea nayo tukiwa na mwanasheria William Kahale. Mwanasheria William Kahale yeye ni kutoka dawati la katiba, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa kwanza nini kwanza mtazamo wako juu ya kuhairishwa kwa kura ya maoni, lakini pia kwa kusuasua kwa mchakato wa katiba?
Asante kwa kupata fursa hii ya kuongea na wananchi. Kikubwa cha kwanza labda tuseme tuna hii wote kwa wananchi na sisi kama wadau wa mchakato wa katiba tunapokea kwa furaha kwa kuahirishwa kwa mchakato huu wa kura ya maoni, kupiga kura ya maoni tarehe 30, kwa sababu ndio imekuwa kilio chetu kwa niaba ya wananchi kwamba tuahirishe mchakato huu kwa sababu tumeuharakisha na isingetosheleza muda kuweza kukidhi mahitaji ya huo muda kuweza kupiga hiyo kura kwa uhuru na kwa haki na kwa uhalisia. Kwa hiyo ni kwa furaha hii tumeipokea. Lakini pia kuahirishwa huku tunafurahia kwa sababu tume itapata muda zaidi, muda wa kutosha, muda zaidi wa kuweza kufanya uandikishaji wa daftari au kuboresha daftari la wapiga kura la kielektroniki wanaita BVR, Biometric Voter Registration. Lakini pia wananchi wenyewe ambao ndio wadau wakubwa ndio wenye nchi wote hapa, hivi vyombo hivi ni taasisi tu zinawakilisha wananchi, zipo kwa niaba ya wananchi. Wadau wakubwa ni wananchi hapa. Wananchi wanapata muda mwafaka wa kuweza kufuatilia kwa ukaribu mchakato huu, kuweza kuisoma katiba inayopendekezwa, na hapa niwaambie wananchi kwa kuilinganisha na rasimu ya pili ya katiba, kwa sababu yale yalikuwepo maoni yao mle yameenda kwenye bunge maalum la katiba, yamefanyiwa maboresho au mabadiliko. Sasa maboresho hayo ili kujua yalikuwa chanya au hasi kutokana na watu nao wao walichokuwa nataka, basi wanatakiwa walinganishe katiba inayopendekezwa na rasimu ya pili ya katiba. Lakini pia kingine ambacho tunafurahia kwenye mchakato wa katiba, kura ya maoni kuahirishwa ni kura ya maamuzi niseme, kwa sababu wanatakiwa kufanya uamuzi wananchi. Kingine ni kwamba serikali yenyewe pamoja na kwamba kwa shingo upande tunajua imekubaliana na hili baada ya wabunge wa upinzani kusimama bungeni na kutokutaka kugomea kutoka kwenye bunge hili la juzi. Serikali imepata faida kwamba sasa itapata muda wa kutosha wa kuweza kufanya mambo yake kwa utaratibu. Tunajua tume ya uchaguzi ilikuwa inalalamika hadharani, mwenyekiti Jaji Lubuva analalamika hadharani kwamba hawajapewa pesa au vifaa vya kutosha na maandalizi ya muda hautoshi, kwa sababu anaye allocate au anayetoa hivyo vifaa na vitendea kazi ni serikali. Kwa hiyo serikali ilikuwa haijatoa vifaa. Mnakumbuka wameenda kuazima Kenya, wamenyimwa, Nigeria wamenyimwa. Kwa hiyo walikuwa wanaharakisha kwa sababu ya haraka. Lakini pia fedha ya kuweza kuwalipa watendaji ambao watasimamia zoezi hili nchi nzima, kuandaa hizi tume zenyewe za kura ya ndio, kura ya hapana, kuandaa wananchi, watu au taasisi zitakazosimamia mchakato mzima wa kura ya maoni, kuwaelimisha wananchi, muda ulikuwa hautoshi. Hata kwetu sisi sasa kama taasisi za kiraia, muda wetu ulikuwa kwa kweli hautoshi kuweza kuwaelimisha wananchi kama ambavyo sheria ya kura ya maamuzi inatutaka kupitia tume ya uchaguzi kwamba tuwaelimishe wananchi kuhusiana na hii katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo tumezipata. Lakini kikubwa kingine, kikubwa zaidi, tunapata muda wadau wote na wananchi kutafakari kwamba hivi yale maoni ya wananchi ambayo yameondolewa kwenye rasimu ya pili ya katiba, sasa hivi tunaita katiba inayopendekezwa, hayamo kwenye katiba inayopendekezwa, Inakuwa kuwaje?
Yale mambo 50 ni zaidi ya 50.
Tumepata muda ni zaidi ya 50. Kwa hiyo tunafanyeje? Makundi yote yapate muda wa kutafakari tunafanyeje wakati wananchi wanaendelea kujielimisha. Ndio.
Sasa kura ya maoni imehairishwa na mwenyekiti wa tume ameitisha press na kuhairisha, lakini kuna wananchi ambao walikuwa wamehamasishwa na wakahamasika labda wengine kwa kuona umuhimu wake.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mtu kaachwa tu, yupo tu, inakuwaje?
Ndio. Ni kweli ni usumbufu mkubwa ambao kiukweli kuna watu watakiwa wawajibike, kwa sababu mpaka hatua ya mwisho kuanzia rais, waziri mkuu, baadhi ya watendaji wa serikali, ukiacha tume ambao walikuwa wa kweli, tume ya uchaguzi, hawa watendaji wa serikali ndio wamesababisha usumbufu wote huu. Kumbuka sheria hii kwenye jedwali lake ilikuwa ina kuanzia Mheshimiwa Rais alipotamka, alienda kinyume, alivunja sheria na watendaji wamevunja hii sheria. Sheria hii kwa mara ya kwanza ilipotoka kama ilivyotoka kwenye bunge, ilivyopitishwa na Mheshimiwa Rais kuisaini, ilikuwa ina jedwali ambalo lilikuwa linatamka, na ukisoma sheria yenyewe kifungu cha pili ilikuwa inaongelea kuhusiana na nani kwa mfano ana wajibu wa kutamka kipindi na muda wa kura ya maoni au kura ya maamuzi, mimi napenda kuita kwa sababu ndio lugha sahihi wananchi watakiwa kufanya maamuzi. Mheshimiwa Rais alitakiwa kutamka kipindi ambacho aseme kwamba labda kuanzia kipindi fulani mpaka kipindi fulani wana kura ya maoni itapigwa. Lakini kwenye tamko la serikali ambayo amelitoa yeye, kinyume na jinsi ambavyo sheria ilikuwa imeelekeza mara ya kwanza, ambapo aliyevuruga waziri mkuu akaenda kufanya maboresho, mabadiliko ya ile jedwali ambayo likamuelekeza, likampotosha Mheshimiwa Rais kumuonyesha kwamba yeye ndo ana uwezo wa kutamka siku badala ya kipindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameenda kutamka siku, akasema tarehe 30, na ameitamkia akiwa China kwenye ziara. Anasema tarehe 30. Lakini sheria mwanzoni kwenye jedwali na kwenye kifungu chenyewe ilikuwa inataja kwamba rais atatamka kipindi, tume ya uchaguzi ndiyo yenye mamlaka ya kutaja siku gani, saa gani wananchi wa Tanzania ndio watapiga kura ya maamuzi juu ya katiba.
Kwa hiyo hiki ndo tunachokiita kauli kinzani.
Sio tu kauli kinzani, uvunjifu wa sheria.
Kwa hiyo kuna sheria zimevunjwa hapo.
Na imevunjwa sheria hii ya kura ya maoni. Kwa hiyo na sio tu kura ya maoni inavunjwa, ilikuwa inaelekea hata katiba, tumesema mara kadhaa, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kukiukwa. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma ibara ya 18, ukisoma ibara ya 21, ibara ndogo ya pili, zinatoa zinampa mwananchi uhuru wa kufanya maamuzi. Sasa kwa jambo kubwa kama la katiba, mwananchi amepewa uhuru kwenye kura kwenye katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77, lakini watu wachache tu, ukianza na sheria hii yenyewe ya kura ya maoni, wameitunga kwa mtindo wa kishabiki ili ivunje, inavunja pia vifungu vya katiba, lakini pia matamko hiyo ung'ang'anizi, kung'ang'ania, kuwaburuza buruza wananchi, wanavunja katiba. Lakini pia wameishia kuvunja na hii sheria ya mabadiliko, hii sheria ya kura ya maoni, kura ya maamuzi. Wamevunja kivipi? Kama nilivyoelezea, Mheshimiwa Rais alitamka siku ambayo siku badala ya kipindi. Lakini cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu ile kubadilisha badilisha ile jedwali ambayo limemporosha Mheshimiwa Rais. Kingine, sheria hii ina mapungufu mengine ni mengi sana. Kwa mfano, ibara kwa uchache ambayo ni la kushtua.
Tuambie kwa uchache, yes, ndio. Ili hata mwananchi ambaye akiwa anaangalia sasa, tuseme tu kuna mapungufu mengi, lakini awe anajua kabisa kuna pungufu moja hili na hili na hili ambayo ya msingi.
Ndio, kwa mfano. Naam. Kwa mfano mapungufu baadhi. Kwa mfano ukiacha hayo, kifungu kimojawapo kinaongelea kwa mfano kwenye kuhesabu. Hiyo mimi nataka nikiongee hicho kwa moja kwa moja kwa sababu kinawagusa wananchi, ndio kipo mbele yetu, kitatugusa. Kifungu cha 32 kifungu kidogo cha P cha 4 cha hii sheria Kinaongelea kwamba katika kuhesabu kura za maamuzi, sheria ilikuwa nasema 50 kura 50 kwa 50, sheria ya kura ya maoni na sheria ya mabadiliko ya katiba kwamba ili katiba inayopendekezwa ipite, kura za ndio zihesabike kwamba zimeipitisha, ni lazima kura zaidi ya 50% ipate. Ikipata pungufu, basi tunaenda awamu ya pili ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar watapata muda wa kutafakari na kukubaliana kuitisha bunge maalum la katiba upya ili watathmini. Lakini katika kipindi hicho cha siku 60 wanapofikiria kuitisha, kutathmini hayo maoni na kutathmini hayo nani, lakini wananchi wataendelea kutoa maoni kwenye hiyo katiba inayopendekezwa. Sasa kifungu hichi kinasema katika kuhesabu hizo kura, endapo Zanzibar au wananchi wa Zanzibar watapungua 50% ambao watasema ndio, ina maana watakuwa wamepigia hapana, basi kura hii ya maoni itarudiwa tena. Sasa wenyewe walichofanya wanasema katika kuhesabu, wanasema wananchi ambao watapiga hiyo kura watahesabika katika kuhesabu. Lazima kura wananchi wa Zanzibar watahesabika, wale watakao kuwa bara, wale wa Zanzibar watakao kuwa wamerekodiwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la Zanzibar watahesabika kama wananchi wa Zanzibar wamepiga kura ya ndio. Lakini pia wale walioko bara, hapo ndo panashtua, wale ambao kura itakavyokuwa inapigwa inawakuta wako hapa bara, wako Tabora, wako Singida, wako Shinyanga, wako Mbeya, wale Wazanzibari nao watahesabika kama wamepigia kura wako Zanzibar. Hicho ni kitu ambacho kinashtua sana, ni uvunjifu wa sheria, kwa sababu sheria ya Zanzibar inayohusiana na uchaguzi inataka ili mwananchi wa Zanzibar ahesabike amepigia kura katika uchaguzi Zanzibar, ni lazima awe hajapunguza kukaa miaka 3. Ndio anahesabika kwamba amepigia kura pale. Hata kama unaenda wiki hii, weekend unarudi bara, lazima uwe mkazi, daftari la ukazi kule kuna sheria ya ukazi, lazima uwe mkazi wa pale. Sheria hiyo hiyo haisemi je, mtu wa bara atakapoenda Zanzibar, kura hii ikimkuta Zanzibar, matokeo yakitoka atahesabika amepigia kura wapi? Atakuwa amehesabika amepigia bara au Zanzibar? Huo ni mkanganyiko wa kisheria mkubwa sana. Lakini sheria hii hii
Tutaendelea na hiyo sheria. Tumkumbushe mpenzi mtazamaji, mpenzi ambaye unajiunga nasi sasa hivi, kipindi hewani ni Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na tuko kwenye mwendelezo wa mada ambayo inasema kuhairishwa kwa kura ya maoni, tukiwa tunaangalia kisheria. Na kuzungumzia mada hii tunaye mwanasheria William Kahale kutoka Dawati la Katiba, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sasa tumkumbushe mpenzi mtazamaji kwamba tuko kwenye mapungufu ya kisheria.
Ndio.
Mapungufu ya kisheria kwenye kura ya maoni.
Ndio.
Sasa tuendelee.
Mapungufu mengine ambayo yako, nilikuwa naendelea na ile ya kuambia kwamba hilo pungufu la mtu anapigia huku anahesabika akapigiwa huku ni mwendelezo wa kilichotokea kwenye Bunge Maalum la Katiba. Kwa sababu kilichotokea kwenye Bunge Maalum la Katiba ni kwamba ili kuipitisha sheria ilikuwa inataka hivyo hivyo, sheria ilikuwa inatumika ya mchakato wa katiba, mabadiliko ya katiba, sheria namba 83 ilikuwa inatamka kwamba ili katiba inayopendekezwa ipitishwe kwenye bunge la katiba, ilikuwa lazima ipate hivyo hivyo theluthi mbili ya wabunge kutoka wajumbe kutoka Zanzibar na wajumbe kutoka bara. Lakini tumeshuhudia uvunjifu mkubwa wa sheria, kwa maana kumradhi, hata marehemu wamehesabika kwamba walipiga kura ya ndio kwenye ile kura, kwenye bunge la katiba. Lakini pia watu waliokuwa nje ya nchi kwa mara ya kwanza, sasa sijui ni maendeleo au ni nini, wamehesabika wamepiga kura ya ndio kwenye kura kwenye katiba inayopendekezwa kwenye bunge maalum la katiba. Kingine cha kushtua, hata watu waliokuwa pale Dodoma lakini nje ya bunge wamepiga kura ya ndio, wamehesabika wamepiga kura ya ndio. Watu wa Zanzibar, wajumbe kutoka Zanzibar Walitakiwa wawe wanatoka Zanzibar ili wahesabike kwamba wamepiga kura ya ndio. Lakini kuna wajumbe kutoka bara wamehesabika wanatoka Zanzibar. Kwa katika kupiga kura, katika mchakato mzima wanaonekana wametoka ni wa bara.
Bara.
Katika kupiga, hii inafanana hiki kifungu cha kwa kuelezea. Katika kupiga kura wamehesabika kuipitisha katiba hii, katiba inayopendekezwa bungeni, wamehesabika kura zao kama zimetokea Zanzibar.
Sasa hiyo inawezekana vipi ikiwa mimi najulikana Moses Masenga, mimi naishi Dar es Salaam, niko Sinza. Inakuwaje sasa kwenye kura yani nitokee na napigia Zanzibar? Yani hiki kitu kinaweza kwamba kuna umakini ulikosekana au ni
Sio makini, ni makusudi. Na hii ndio miujiza ambayo ni baadhi ya miujiza tu ambayo katika nchi peke yake Tanzania unaweza ukaikuta. Kwa hiyo ni vitu vya kusononesha sana kwenye mchakato wa katiba ambavyo vimetokea. Ni vingi, ikiwemo ukijumlisha mapungufu sasa ambayo wameyapigia ambayo yako kwenye katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo kwa kiufupi ni kwamba sheria hizi, sheria hasa mahususi ya kura ya maamuzi ina mapungufu makubwa sana. Mapungufu mengi, kipindi hata muda hautoshi tunaweza tukaainisha mapungufu
na ndo nimeona tunapozungumzia vifungu vya kisheria siku zote dakika zinakuwa chache na tuko mwishoni, tumebakiza dakika chache.
zinakuwa chache. Ndio
Sasa hebu tu nini sasa kifanyike
kitu ambacho kifanyike. Cha kwanza, wananchi mjue hii ni kura ya maamuzi, sio ya maoni. Ndio maana napenda kuita kura ya maamuzi.
Kwa ajili ya kuamua nini
Mnafanya maamuzi juu ya katiba inayopendekezwa kwa mujibu wa hii sheria. Mnafanya maamuzi wa mustakabali wa vizazi vinavyokuja na sasa. Mnafanya maamuzi juu ya haki zenu za msingi za kila siku. Mnafanya maamuzi juu ya haki za kiuchumi, haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za mpaka za kiutamaduni, mambo ya kisayansi na teknolojia. Mnafanya maamuzi endapo nchi hii itoke kimaendeleo hapa ilipo iende katika hatua nyingine ama ibaki. Mnafanya maamuzi ya namna ambavyo mnahitaji kuenenda katika masuala ya utawala wa nchi hii na utawala wa majimbo, utawala wa nchi kiujumla, utawala wa sisi wananchi dhidi ya viongozi wetu. Ndio mustakabali mnaofanya, ndio kitu ambacho mnatakiwa muamue kwa mujibu wa sheria hii. Ninachosema hapa ni umakini mkubwa sana unahitajika, ndugu wananchi. Kwa hiyo lazima mjue hilo kwamba mnafanya maamuzi. Kikubwa mnachotakiwa kufanya, kwanza tafuteni elimu ya katiba. Fuatilieni vipindi, mitandao ya kijamii, badala ya kuangalia mambo ya udaku, simu hizi smartphone na nini, fuatilieni, badilisheni mtizamo, fuatilieni rasimu ya pili ya katiba ilisema nini, dhidi ya katiba inayopendekezwa imesema nini, mambo gani ya msingi yaliyokuwa ya wananchi mliopendekeza kupitia tume ya Jaji Warioba yamenyofolewa. Mfano, kuwajibisha wabunge yameondolewa, ambalo ni jambo la msingi. Mjiulize kwa nini limeondolewa, halimo kwenye katiba inayopendekezwa. Mfano, maadili ya uongozi kama ambavyo yalikuwa yamependekezwa kwenye rasimu ya pili ya katiba yamenyofolewa. Ndiyo maana mmeona hapa juzi tume ya maadili inaita viongozi hawa ambao walikuwa wanaongoza kwenye bunge la katiba, wanaongoza kamati za katiba na walioshinikiza, hao hao wameitwa hapa kwenye tume ya maadili, wanajibu kwa kebehi, wanajibu kwa kebehi kabisa kwamba haina uwezo wa kunihoji, sijui yani amehusika kwenye skendo, ndio huyo anatuongoza kwenye mchakato wa katiba, na ndio hao hao wanajibu nyodo kwa sababu wameweka masharti hata kwenye katiba ambayo yanawalinda. Kwa vitu kama hivyo. Kitu kingine ni kwamba wananchi, kitu kinachofuatia ni kwamba labda tume pamoja na serikali kiujumla, ni vema maboresho ya katiba ya mwaka 77 yafanyike, maboresho ya 15, ambapo kuna mambo ambayo yalikubaliwa kati ya rais, mheshimiwa rais pamoja na kituo cha kidemokrasia cha demokrasia, ambapo tume huru ya uchaguzi iundwe kabla ya uchaguzi mkuu, lakini pia matokeo yawe ya uchaguzi yahesabiwe kwa ya urais, matokeo yake zaidi ya 50%, lakini pia mgombea huru mgombea au mgombea binafsi Hiyo swala lifanyike.
cha demokrasia Tanzania?
Lakini pia mwafaka wa kitaifa utafutwe, kwa sababu mchakato mzima tumeshuhudia hamna mwafaka. Lakini pia wananchi wapewe elimu ya kutosha kuhusiana na mchakato wa katiba, kwa sababu muda umeongezwa, na wananchi ninawasihi wajitokeze kwa hali na mali kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Tunamaliza kipindi.
Ndio.
Hebu tuambie Kituo cha Sheria kimejipangaje?
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimejipanga vizuri sana. Sisi kama ambavyo tumekuwa tunaenda kwa wananchi kuwaelimisha au kushirikiana nao kuongea kuhusiana na masuala ya katiba, safari hii kuanzia tarehe 9 kama ambavyo tumeruhusiwa na tume ya uchaguzi, tutaenda nchi nzima, kata 3 kila wilaya, na zaidi ya hapo kwenye makundi mbalimbali ya jamii kujadiliana nao na kuelimishana juu ya mchakato wa katiba, kwamba katiba inayopendekezwa inasema nini. Ndicho ambacho tunaenda kuongea nao na kuwajengea uwezo ili wawe na uwezo wa kuamua wenyewe binafsi kwa hiari yao kama watapiga kura ya ndio ama ya hapana.
Nikushukuru mwanasheria William Kahale kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, tulikuwa kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tulikuwa tunaangalia sehemu ya pili ya mada inayosema kuahirishwa kwa kura ya maoni. Kuahirishwa kwa kura ya maoni ilikuwa tunaangalia kwa sehemu ya pili, na kama nilivyokuambia tulikuwa na mwanasheria hapo kutoka dawati la katiba, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, William Kahale. Mpaka kufikia hapo kipindi cha Pambanua hakina la ziada. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10 na usiku mwema.